Naam, hasa leo tupo na huu mzigo mpya. Mzigo wetu wa leo ni love story, lakini love story hii itakushangaza. Basi weka muda wako kuitazama ili mradi upate kujua ni kitu gani kilichojiri katika love story yetu hii. Sasa love story hii bwana inaanza kumuelezea huyu jamaa ambaye anaitwa William. William alikuwa ni mlinzi ambaye alikuwa ameitwa na huyu baba mwenye nyumba katika jumba mmoja hivi mkubwa, lakini William katika jumba lile alikuwa kuna mfanyakazi wa kike ambaye alikuwa haelewani naye kabisa. Yaani walikuwa wana malumbano sana na mfanyakazi wa kike, na vile vile kulikuwa kuna binti ambaye ni mtoto wa mwenye nyumba ndani ya familia ile. William na yule mtoto wa mwenye nyumba nao walikuwa hawaelewani. Yaani walikuwa hawajapatana kabisa. Walikuwa wanaishi maisha ambayo yani kama ya mtafaruku mtafaruku, kwa sababu yule mtoto wa kike ndani ya nyumba ile anaonekana kuwa ni mkali mkali na hapendi mambo ya kujibiwa jibiwa, hivyo basi hakuelewana na William. Sasa lengo na mazumuni ya William kuletwa katika nyumba hii, baba wa mtoto wa kike huyu alikuwa na safari moja ya kuondoka. Safari ile bwana ilikuwa inamgharimu karibia wiki 3 hadi wiki 4. Hivyo basi akaona watoto wa kike hawezi kukaa katika nyumba peke yao, akaamua kumleta huyu William ili mradi aje pale kulindalinda. Kama unavyojua wanaweza kufika wizi pale, afu akiona watoto wa kike peke yao akafanyia vitu vibaya. Ndio maana akamchukua William kuja kumleta pale. Sasa baada ya baba mwenye nyumba kutoka, William alibaki. Lakini maisha alikopo anaishi William pamoja na yule mfanyakazi na yule binti wa baba mwenye nyumba yalikuwa sio mazuri kabisa, kwa sababu walikopo wanamtenga fulani hivi, yani walikopo hawamuelewi kabisa. Walikopo wanamuona wana confidence nyingi, anajiamini na jinsi anavyoishi katika nyumba ile, yani ndio kama baba mwenye nyumba, kumbe ni mfanyakazi tu. Kwa hiyo walikopo wanamuignore kiupande fulani hivi. Sasa ikatokea siku moja. Hiyo siku bwana William alikuwa pamoja na huyu binti wa mwenye nyumba, walikuwa wanaongea, lakini katika mazungumzo yale binti wa mwenye nyumba alikuwa anamuignore, alikuwa anamkashifu, alikuwa anamsema, na vile vile alikuwa anajiona yeye ndio yeye, kwa sababu anaona kama William amekuja tu pale hana kitu cha kufanya, yani kama lezilezi tu, afanye majukumu yoyote, yani alikuwa anamfanyia vitimbwi vya kila aina. Lakini William katika vitimbwi vile alivyokuwa anafanyiwa alikuwa anaongea sana marafiki zake, lakini kitu alichokuwa anadai yeye tu kuwa anaishi pale kwa sababu ya pesa, japokuwa anafanyiwa vitimbwi vingi ndani ya nyumba ile, lakini ni kwa sababu ya pesa ndio maana anaishi pale. Sasa ikatokea siku moja kulikuwa kuna mazungumzo baina ya binti wa mwenye nyumba pamoja na William, lakini katika mazungumzo yale kulikuwa hakuna maelewano kabisa, kwa sababu William alifikiria kama anaweza akaja akamwomba msamaha, wakaelewana, waishi vizuri, waishi kwa upendo, lakini binti wa mwenye nyumba ile alikuwa hapendi kabisa yani kuishi kwa upendo na William, alikuwa anamkataa kila aina. Lakini William akaondoka, lakini akamwambia neno moja tu: siku zote mtu mwema anauadhirisha wema wake kwa mtu. Maneno yale kusema kweli yalimgusa sana huyu binti, aliyafikiria sana yale maneno, hivi kwa nini William kaniambia vile? Basi alikuwa anatafakari, yani siku nzima hakukaa sawa. Hasa ilipofika kesho yake bwana, yale maneno nahisi yalimuingia. Ila kabla tujaendelea, nakumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika chaneli hii ya Seifmastory ili mradi uwe mwanafamilia wa chaneli hii. Sasa asubuhi bwana alikuwa anafikiria sana yale maneno ya William, nahisi akamuingia, akamwita mfanyakazi wake na akamwambia tu kuwa kwanza sasa hivi utakuwa free kwa sababu mimi nitajifanyia kila kitu changu mimi, wewe utapata muda wa kuja kufanya kazi hii baba atakaporudi. Basi akaonekana kama kanipendelea, basi mfanyakazi itabidi aondoke, lakini vile vile akamwambia tu inabidi amwite William ili mradi apate kuongea naye. Basi akamwita William, wakakaa wote kwa pamoja waanze kuongea. Kiufupi huyu bibie kama kuna kitu ambacho kimemuingia moyoni mwake kuhusu William, ila ndo kama unavyojua wanawake huwaga hawawezi kuweka kitu direct moja kwa moja, lazima kuna visababu atakuletea ili mradi wewe ujiongeze na kuendelea kufanya mambo hayo. Sasa bwana, ilikuwa ilizipita siku nyingi sana, yule mfanyakazi kaondoka katika nyumba ile bwana, alikokuwa anaishi tu William pamoja na huyu binti wa kike. Walikopo wanaishi muda mwingi sana, lakini binti wa kike alikuwa anatafuta visababu vingi sana vya William kutoka kuishi nje hadi aje kuishi ndani. Ndipo siku moja akatoa uvivu akamfuata William bwana. Kumfuata akamweleza kila kitu, hivyo inabidi uhamishe vitu vyako kuvileta ndani, lakini William alikataa kwa sababu anaona hajapewa ruhusa hiyo na baba mwenye nyumba. Ndipo binti yule akampigia bwana baba yake, akampigia babake, akamuelezea freshi, akaongea na William. Basi William hakuwa na namna kwa sababu kaambiwa na baba mwenye nyumba, akaamua tu aingie zake ndani na aanze kuishi ndani. Sasa bwana, ikatokea siku moja. Siku hiyo bwana, Huyu bibie alikuwa ana shida fulani hivi katika PC yake, maana PC ilikuwa kama kuna kitu inamzingua, akaenda akamfuata William ili mradi apate kumsaidia na nini. Basi William akaenda pale akamsaidia. Basi ukaribu ukazidi kuendelea na ukazidi kuwa mkubwa baina ya William na huyu msichana wa kike. Sasa siku moja katika mazungumzo yao, William alimwambia kila kitu msichana wa kike, kwa sababu yeye alikuwa amesomea mambo ya computer engineering, ana degree katika mambo ya computer engineering, lakini kitu kilichomsababisha hadi kufanya kazi ya ulinzi, ajira kupatikana ngumu. Ndio maana anafanya kazi ya ulinzi pale apate hela na nini. Akishapata hela ataamua tu kwenda kufanya kazi zake huko mbele. Basi na pale pale bwana akamuomba tu kama anaweza kumsaidia katika swala kupata kazi amsaidie. Lakini yule binti bwana, babake alikuwa ni mtu wa connection sana, hivyo akaambia tu mimi nitakusaidia, nitaambia babangu na ataweza kukusaidia katika hilo. Basi sawa pale. Basi ukaribu ukazidi kuwa mkubwa sana baina ya William na huyu msichana. Sasa ukaribu ulikuwa mkubwa zaidi hadi ukafika mbele kabisa, wakawa wapenzi. Kwa hiyo pale William bwana akaingia mapenzi na huyu binti wa kike wa baba mwenye nyumba hii. Basi walikuwa wapenzi mara nyingi sana, walikuwa wanafanya vitu kwa kupendana, kwa kujaliana na nini. Sasa bwana, baba mwenye nyumba wiki zake za kukaa nje zilikuwa zishafika, hivyo basi inatabidi arudi ndani ya nyumba. Basi ndo siku hii bwana alirudi kufika ndani. Sasa binti akashindwa kujizuia. William alipotaka kuteleza kidogo tu akamwita baby. Kitu kile kilimshangaza sana baba yake, lakini alijitahidi sana kujitetea, lakini unajua tena mkubwa ni mkubwa tu, mkubwa anaelewa kila kitu. Alishangaa sana, lakini hakutaka tu kumdadisi dadisi sana, lakini alikuwa kashaelewa ni kitu gani kinachoendelea kati ya binti yake na huyu mlinzi ambaye amemleta. Sasa bwana, kesho yake binti na baba mtu akakaa pale kuongea kila kitu kinachoendelea katika hii nyumba, kwa sababu baba mtu anaona kama binti yake kabadilika. Alikuwa ni mtu wa kujitenga tenga sana, asiyekuwa na furaha muda mwingi, lakini toka rudi baba yake sasa hivi ni mtu mwenye furaha, anapenda sana kukaa na baba yake, anajaliana. Sasa baba mtu kwa kiasi kile akaona tu binti yangu kuna kitu kimempata na inaonekana tu kuwa na mahusiano na huyu kijana. Basi akamwambia tu, hem, niambie tu ukweli kama una mahusiano. Bibi alikuwa anaficha sana, lakini mwisho wa siku bwana akaamua tu kusema ukweli, kwa sababu mkubwa ni mkubwa tu na mkubwa akashaelewa. Basi wakaongea pale, lakini mzee mtu akanamwambia tu kuwa mimi sina shida kwenye hilo, ila mimi ninachotaka mimi tu upate mwanaume aliyokuwa sahihi kwa upande wako. Basi walivyoongea na mazungumzo mengi, inaonekana tu kuwa yule mwanaume ni sahihi kwa upande wake. Basi baba mtu hakuwa na shida, yeye nani apinge kama watoto wenyewe shakubaliana, yeye nani apinge? Alichochukua jukumu tu ni kumfuata mwamba yetu bwana William, akamfuata na kuanza kumuelezea kila kitu kinachoendelea baina yeye na binti yake, kwa anajua. Hivyo basi inabidi aishi na binti yake kwa upendo, kwa heshima kama yeye alivyokuwa anamjali, kwa sababu binti mtu na yeye ndio watu ambao walikuwa wanaishi toka mama yao alipofariki. Na mwamba bwana akalipokea lile swala, na vile vile bwana akamueleza kuna surprise itabidi nimwandalie mtoto wangu, kwa sababu unavyojua tena hii ni siku yake ya kuzaliwa, itabidi nimwandalie surprise. Basi na surprise yenyewe bwana aliletewa gari. Da, ni noma, ikaletewa gari pale na baba yake. Na vile vile bwana akahaidiwa tu kuwa mimi nitamtafutia kazi William na utakuwa naye na utaishi naye, na ili gari ni kwa sasa ni lako, na maisha basi yakawa mazuri sana. Hii ni love story bwana ambayo ilianza kuelezea mapungufu ya huyu bibie kuto kumwamini huyu mlinzi hadi kwenda kumwamini. Basi ulikopo na mimi hapa mwanzo hadi mwisho, Seif Mastory, na hii hapa ni Mastory TV. Basi bonyeza kialama cha kusubscribe hapo ili mradi wewe mwanafamilia. Asante kwa kunipa muda wako na chao.